Ndugu yetu, kama una nguruwe wako anakula kuku au ulishamuona nguruwe wa jirani anakula kuku, na imekuwa changamoto kubwa sana kwa hasa wafugaji wa kuku, kwa sababu ndugu yetu nguruwe anaweza kala kuku usione manyoya hata nyoya hata moja usilione, yani atakula mpaka manyoya, na ni muda mfupi sana huwa anatumia kuhakikisha kwamba kuku wako analiwa. Sasa sababu
Unahitaji kuwa mtaalamu na mbobezi katika kilimo na ufugaji? AGALUS TV ni suluhisho lako. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote. Asante.
ndugu yetu, hii ni tabia na ni tabia mbaya sana kwa nguruwe, na kuiacha tabia kama hii inaweza ikachukua muda kidogo. Sasa kama ulikuwa na tabia ya kuwapa nguruwe wako mabaki ya nyama au nyama nyama, au unakuta labda mautumbo ya kuku yale, miguu ya kuku au nyama za kuku au mabaki yote ya nyama nyama, ndugu yetu, kama umemzoesha hivyo, basi una hatari kubwa sana nguruwe huyu siku moja ataanza kutamani kula vitu kama hiyo, kama kuku, na hii itakuwa ni hasara kubwa sana kwa wafugaji wa kuku. Lakini sababu nyingine inaweza ikawa ni njaa kwa nguruwe wako. Nguruwe akiwa na njaa au anakaa kwa muda mrefu sana bila kupata chakula, basi kuku endapo kama atapita hilo eneo, basi ni rahisi sana kushambuliwa au kuweza kuliwa. Lakini sababu kubwa ni sababu hiyo tu, tabia hiyo ya kuwazoesha kuwapa mabaki ya vyakula. Sasa kuepukana na hili ni kuhakikisha basi epuka kuwapa kuku wako minofu ya nyama au mabaki ya nyama nyama mara kwa mara, na usimpe kabisa. Epuka na vitu kama hivyo, kwa sababu utamjengea tabia hiyo ya kuanza kupenda kula kuku. Lakini hakikisha basi nguruwe wako unamlisha kwa wakati na kutokomeza hili. Sasa kama nguruwe wako ameshaanza kula kuku, itachukua muda kuanza kuacha, lakini hatua ya kwanza unahakikisha basi usimpe vitu kama hivyo kwa muda mrefu, na wafungie wa kuku kwa muda mrefu asiweze kuingia kwenye banda, yani asiwe na uwezo kupata nafasi ya kukutana na kuku. Basi hizi ni njia zinazoweza kumsaidia nguruwe wako kuweza kuepukana na kula kuku, na kwa sababu unajua tena itakuwa ni hasara kwa wafugaji, hasa wafugaji wa kuku, sababu kama kila siku kumfungulia kuku wako analiwa na nguruwe, ukimfungulia kuku wako ataliwa na nguruwe, basi kuku wako wanaweza wakapotea au wakaisha au wakapungua kiasi kikubwa sana kwenye banda lako kutokana tu na tabia hii ya nguruwe kuweza kula kuku. Niweze kutakia kila laheri. Kama una swali lolote unaweza uka comment hapo, au ushauri wote unaweza uka comment hapo, na sisi tutaweza kukusaidia au tunaweza tukashauriana kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba zoezi la ufugaji au kazi ya ufugaji inaendelea vizuri.
Kama umependa video hii, tafadhali like, subscribe kisha share na wenzako, bila kusahau kucomment katika AGALUS TV, elimu ya kilimo na ufugaji kwa vitendo.